Kwanza sio mastaa peke yake, iwekwe vizuri, mastaa na watu mashuhuri wakiwemo viongozi. Safari hii tunataka kuwashirikisha mpaka mabalozi wa nchi za ambazo mabalozi wake ni Waislamu. Lengo ni kumotivate generation mpya. Hawa wanasikilizwa sana, waigizaji, waimbaji, wana washabiki wengi, wote mashahidi hapa majumbani hapa. Watu wamekariri nyimbo za watoto, wamekariri nyimbo za kina Diamond na kina Zuchu, utashangaa wewe. Sasa kwa nini wasende kuwakaririsha kwamba kusoma Qur'ani ni jambo jema, wakatumia huo umashuhuri wao? Shida sisi hatuwatumii watu maarufu kuseta ajenda zetu. Siku hizi nimeona vyama vya siasa vinawatumia. Chama changu cha Mapinduzi sasa hivi kikiwa na jambo lolote wanakuwepo kina Diamond pale, kina Alikiba, kina Harmonize, kina Zuchu, kina Nandy. Hata na sisi tunaona katika upande wetu tunaweza tukawatumia hawa hawa kama wanavyotumika katika mambo mengine ya kijamii kumotivate, kuinspire vijana na watoto kupenda kujifunza Qur'ani na kusoma Qur'ani. Kweli mwaka jana tulifanya vizuri, ingawa mwanzo nakwambieni hakuna changamoto niloipata kama Ramadhani ya mwaka jana. Yaani kutoka kila pembe unashambuliwa, unaita mastaa wenzio, rafiki zako, mkafanye showing off na maneno yakawa mengi. Walikuja wamependeza, walikuja kwa nidhamu, wakakaa mpaka mwisho, tukafanya jambo kubwa. Kuna watu walizuiwa mwaka jana hata kutoa tu contribution yao, wakaambiwa unajua huyu aje anaenda kufanya jambo la kiuni, mtaharibu Ramadhani za watu na nini. Taasisi kubwa. Sasa nilipopewa ile tuzo na mufti, nikawatumia wale waliozuiwa, nikamwambia mmeona hii? Nyie, huyu ndio mufti wa nchi, kaliona umuhimu wa hili jambo. Nchi yetu najua wakati mwingine hata ukiandaa jambo jema kwa nia njema, bado watatokea watu wa kupinga. Lazima ndio nchi yetu, lakini lazima tu ndio sasa tutaenda wapi? Ndio Tanzania yetu na watu ndio wetu. Lakini nashukuru mpaka sasa hivi maandalizi karibu yote yamekamilika. Tutaendelea kutoa updates kwa kadri tutakavyokuwa tumejaliwa. Mimi hili jambo kwanza, mimi kama nilivyoulizwa kwenye swali la awali, haya mambo mimi huwa na mara nyingi napuuza, mara nyingi, lakini likizidi na likuwa linarudiwa rudiwa linarudiwa rudiwa linarudiwa rudiwa, kama binadamu, na mimi nina moyo wenye nyama. Ndio maana hata hao mengine hao nimesema tuache yapite na nimesame, lakini jambo linarudiwa, unasisitiza, unaulizwa, unasema una ushahidi, ndoa yangu ingevunjika kama ningekuwa sipo, labda nimesafiri baada ya ile harusi, manake ningeanza kuuliza maswali, lakini nipo. Yani hata ile posti Zaya alikuwa ananionyesha, tuko tumekaa na nadhani tunajiandaa kufuturu bana, unaona ulichokiandika. Imagine mimi wiki nzima ile nipo nyumbani, sijatoka, sijasafiri. Hasa kama ningekuwa sipo, tunataka kuvunja ndoa za watu ili iwe nini? Unaongea maneno mara si nitaoa mara hivi. Sasa nikaona hili jambo kwa mara ya kwanza katika maisha yangu nimekwenda mahakamani kushtaki. Nimewachia mawakili, wameshatoa demand notes ya siku 14, shindo tutaenda mahakamani. Yako mambo yanasameheka kirahisi tu kama haya mengine haya. Lakini kuna mengine yanayohusu brand ya watu, image za watu kibinadamu. Mimi ni balozi wa makampuni mengi sana, tena makubwa, yananilipa mafedha mengi, yanahitaji reputation yangu iwe salama kwa product zao. Yanamhitaji mke wangu ambaye sasa naye ni balozi wa taasisi nyingi.
awe na image nzuri katika jamii. Huwezi kulipa gharama ya kuharibu brand za watu, sio sahihi. Kwa hiyo mimi sitaki kulizungumzia in details kwa sababu wakili ameshatimiza wajibu wake. Tusubiri 14 days, kama hajajibu. Nimesikia juzi nimetumiwa na jamaa amesema hajapata demand notes, nadhani walipost si Clouds. Amepata kwa sababu yeye aliombwa email, alisema amesafiri yuko Lindi, akaombwa email, akatuma email yake na ikadeliver kwa advocate na tunayo. Kwa hiyo ameipata, na kwa taratibu za kimahakama wanaruhusu hii teknolojia ya kutumia email na nini kupeleka vitu kama hivi. Kwa hiyo ile ipo kisheria, yeye anatakiwa tu wajibu au athibitishe. Kama hawezi kuomba radhi, atoe proof kwamba siku fulani alienda sehemu fulani, hiyo atoe proof. Kama hawezi kuomba radhi, inahitaji mtu mwenye jasiri sana. Kusema samahani inahitaji ujasiri, basi atoe proof. Akishatoa basi sitaona bwana, uthibitisho tu kwamba bwana kweli alienda siku fulani siku fulani. Hawezi, aombe radhi kisha aweke 1 billion na akitoa hii pesa 50% nitaipeleka yangu mimi, sio ya Zai. Maana Zai naye ana mgao wake. Yangu mimi 50% itarudi kwenu wanahabari katika mafunzo ya kiweledi na taaluma yenu. Taasisi gani tutaipeleka, lakini nataka nikusudie ije kwenu ili tusiwe na aina hii ya waandishi wanaoendelea kuongezeka nchi hii. Nimeahidi kabisa na Ramadhani shahidi, 50% ya mgao wangu takwenda kwenu. 50% nyingine taambia Zai tafute mahali tukale kidogo nchi. Sawa? Haya.